Shuleni na ufanye vizuri kabisa kwa jina la Yesu. Amen. Asante mama, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Bwana, simama, simama, simama tu. Nenda hapo mbele. Cheza huo wimbo vizuri. Cheza huo wimbo vizuri. Kuna wimbo unacheza hujacheza vizuri. Nisalimie. Naomba usimame, simama. Simama pale mbele. Amen. Naomba usimame pia. Njoo, njoo huku mbele. Oh, ubarikiwe sana. Mungu akubariki, akutende mema kwa jina la Yesu. Simuimbe kama mnajua kuimba. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanafanana? Wanafanana? Ninyi ni mandugu. Ninyi ni mandugu. Jina la Bwana libarikiwe. Eka ibuka mwanangu, hebu kaa chini ndio waone. Wanafanana wafanani? Ni mandugu. Unamjua huyu?
Hujui.
Wewe unamjua huyu? Si mimi naona ni kama huyu ndio first born, second born, huyu ni third born. Ama jamani mnaonaje? Ama mimi ndio nakosea, macho yangu yananidanganya? Sasa sikia, sikia ndio ujue Mungu yuko hapa. Hawa wote wana shida moja inafanana. Niwaambie ni shida gani? Ndoa. Bwana asifiwe. Una mke ndio, lakini kuna friction. Ni hivyo pia. Kuna kashida upande wa ndoa. Una mke ndio, lakini wewe kwa sababu gani ipo? Mke yuko ndio, lakini hajui kama ni hapa ama sio hapa. Nimekuja kumwambia leo kama yuko hapa ni hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hapo. Kama yuko hapo asiwe na wasiwasi tena. Haleluya. Akiwa hapa atapata amani. Atapata ama yupo? Yupo. Simama, simama, kuja hapa. Wacha tu confirm. Pengine pastor anaweza kuwa anaongea maneno yake. Pastor anaweza kuwa anaongea nini? Binti yangu njoo. Haleluya. Ambia mwenzako uko under God's CCTV. Jina la Bwana libarikiwe. Umekuwa na wasiwasi kama hujui kama kweli huyu ndio mume ambaye Mungu alikuumbia ama sio. Hii ndoa itadumu ama haitadumu? Niko hapa kihalali ama pengine ni kwa muda mfupi itakuwa imefanya nini? Inaisha. Nasema uongo ama nasema ukweli?
Kweli.
Lakini kuanzia leo au mawazo futa. Umenipata? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nataka nishauri ndugu yangu. Ndugu yangu, nataka ufanye hivi. Nataka tu jipange tu siku uende kwa kina huyu. Uende tu rasmi wakujue. Umenipata? Wakishakujua usiwaambie kitu. Uje tu hapa kanisani, lakini waambie either ndugu yake ama mtu wa kwao mmoja. Mwambie tu siku fulani pastor anapita kanisani. Akishakuja hapa, alafu wewe uite dada yako ama nani aje. Siku hiyo naombea hapa. Tunalalisha ndoa siku hiyo kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hiyo futa, umesikia? Na kwa sababu Mungu amefunua hiyo, kwa sababu ya neema ya hiyo shida kufunuliwa, hiyo shida imeisha. Isiwepo tena kwa jina la Yesu. Mungu wa baraka wabariki, mkae na amani kuanzia leo. Amen. Shida ya ndoa imeisha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo shida haipo tena. Mke yuko hapa? Yuko? Kama yupo njoo. Wako yupo? Eh? Yuko Kisumu anakusumbua. Namuita leo kwa jina la Yesu. Hatasumbua tena. Wewe njoo. Ni huyu, binti yangu njoo. Na nataka tu you testify. Kila nasema ni ukweli ama nasema uongo? Ni ukweli. Kuna kamvutano kidogo. Wacha nikwambie kile ambacho yeye anasema. Nasikia akisema kwamba wewe umsikize, anasema una kiburi. Ashawahi kuambia una kiburi? Ashawahi kuambia? Mara ngapi? Several times una kiburi. Na ni kweli kipo. Lakini kuanzia leo kipunguze. Tukae chini kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema Mungu wetu ana macho na anaona. Ana masikio anasikia. Tukimuomba anajibu. Haleluya! Mpe Yesu makofi.
Makofi mazuri jamani. Nionapo amani kama